Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana. Qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wala tattabi' ahwa'a alladhina kadhabu biayatina walladhina la yu'minuna bil akhirah wa hum bi rabbihim ya'dilun. Tukiondokea kwenye aya 148 hapo, Allah anasema sayaqulu alladhina ashraku, washirikina watasema, law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, kama Allah angetaka tusingeshirikisha sisi wala wazee wetu, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Mungu atake jambo alafu sisi tufanye, kama tumefanya bimaana mwenyewe karidhia, kapenda. Ndio maana kaachia wazee wetu wakafanya hivyo, na wazee wa wazee wetu walifanya hivyo, na sisi tumerithishwa hivyo. Ni hoja za kiakili. Kama angetaka tusimshirikishe, tusingemshirikisha sisi wala wazee wetu, lakini madam tunafanya na yanakuwa kataka. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivi ndivyo walivyokadhibisha wazushi walioishi kabla yao, na wakaendelea kung'ang'ania uzushi wao, hata dhaku ba'sana, wakaonywa we hawakusikia, mpaka wakaonja adhabu yetu tukawaangamiza. Qul, sema ewe Mtume, haya munayosema, hal indakum min ilmin, muna hoja za kielimu, fatukhrijuhu lana, mtutolee uthibitisho wake kwamba Allah haya kapenda, anayaridhia, kayataka, munao, mtutolee. In tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamna mnachokifata ila mnafuata akili. Wa in antum illa takhrusun, na haya mnayoyang'ang'ania na mnayoshikilia ni uzushi, nyinyi ni wazushi tu. Qul, sema ewe Mtume, falillahi alhujjatu albaligha, ninayokwambieni mimi ni hoja kutoka kwa Allah, na Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza. Sikilizeni hoja zake. Falau shaa lahadakum ajmain, kama angetaka Allah angekuongoeni nyote. Angetaka kweli nyote mngeongoka, lakini mmepewa uhuru baada ya kupewa akili timamu, halafu mkachagua upotofu badala ya uongofu. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, hebu tuleteeni mashahidi wenu ambao wao wanathibitisha kwa ushahidi kwamba Allah ameharamisha hivi munavyoviharamisha nyinyi katika vyakula, wanyama, vinywaji na mambo mengine. Fa in shahidu, kama watakuletea ushahidi, maana watu wang'ang'anizi kwenye mambo yao, Wakasema tunao, tutakuletea. Wakileta ushahidi, fala tashhad ma'ahum, usiukubali ushahidi wao, usishuhudie ushahidi wao pamoja na wao. Wala tattabi ahwa alladhina kadhabu biayatina, wala usiendeshwe na rai, akili za watu ambao aya zetu zikija wanazikadhibisha. Usiwasikilize watu wanaokadhibisha aya zetu. Walladhina la yu'minuna bil akhirah, usiwasikilize watu ambao hawaamini maisha yajayo ya akhira. Wa hum bi rabbihim ya'dilun, na wanapingana na Mola wao mlezi. Wewe usiwasikilize. Aya hii ya 148 ni sawa sawa na ile aya ya 35 ya sura ya 16. Sura ya 16 ni Suratu Nahli, aya yake ya 35 Allah anasema waqala alladhina ashraku, wanasema hawa washirikina wenye miungu mingi, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay, tusingeabudia badala yake yeye Allah chengine. Lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna, tusingeabudia kitu kingine chochote, sio sisi wala wazee wetu. Wala haramna min dunihi min shay, wala tusingeharamisha chochote bila ya ridhaa yake. Lakini madam imewezekana, tumefanya na wamefanya hivyo wazee wetu wakaishi salama na Allah yupo, bila shaka karidhia. Angetaka tusifanye tusingefanya, lakini kataka tufanye, ndo tumefanya na wazee wetu wamefanya, na yeye kawaona. Ni hoja za kiakili, mtu yoyote huwa anazitumia hoja za kiakili mtu yoyote. Akasema mimi hivi ndo alivyonijalia Mungu, hivi ninavyofanya maisha yangu nilionayo ndivyo Mungu alivyonijalia. Asilolitaka Mungu haliwi, madam linakuwa ndio Allah alivyotaka. Hoja za kiakili. Kadhalika faala alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyofanya waliopita kabla yao. Wa qala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna, kama Allah angetaka sisi na baba zetu tusingeabudia chochote kinyume na ridhaa yake. Wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivi ndivyo walivyofanya walioishi kabla yao. Fahal ala rusuli illa albalaghul mubin, kwani jukumu la mitume ni lipi zaidi ya kufikisha tu walichotumwa? Katumwa mtume kawafikishia, wao wanapingana naye. Kwa hivyo aya hii, sayaqulu alladhina ashraku, wanasema wale wanaomshirikisha Allah, lau shaa Allahu ma ashrakna, kama angetaka Allah tusingeshirikisha sisi, wala abauna, wala wazee wetu wasingeshirikisha, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Sayaqulu mushrikul arab, watasema washirikina wa Kiarabu, lau arada Allahu ma kafarna, kama Allah angetaka tusikufuru tusingekufuru, lakini kama unavyotuita wewe sisi tumekufuru, huyo Mungu wako kataka tukufuru. Wala ashrakna, wala tusingeshirikisha, lakini madam tunashirikisha, huyo Mungu mwenyewe kapenda tufanye hivi. La nahnu, tusingefanya hivyo sisi, wala abauna, wala wasingefanya hivyo wazee wetu, kama Allah angetaka. Yuriduna, kusema hivi wanakusudia, anna shirkahum wa tahrimahum, kushirikisha kwao kwa kuabudia miungu asiyekuwa Allah, Na kuharamisha kwao vitu ambavyo vimo katika matumizi yao. Lamma haramu, pale walipoviharamisha, wanakusudia kusema kana bimashiati llahi, yote walioyafanya yalifanyika kwa kutaka Allah. Allah kataka, karidhia. Sasa mwenyewe karidhia, wewe mdomo wa nini? Wewe unachokikataa hapa kipi? Na mwenyewe yupo kwa muda mrefu kabla wewe hujaja, mbona haya mambo yalikuwa yanafanyika? Walau shaa, na kama Allah angetaka, alla yafalu dhalika ma faaluhu, angetaka Allah wazee wetu wasiyafanye haya walioyafanya, wasingeyafanya. Allah anaweza kila kitu, mbona kaachia, mbona karuhusu? Fahtaju ala dhalika biiradati llahi, kwa hiyo wao wamejenga hoja hapo kwa maovu yao wanayoyafanya, wamejengea kwamba Allah kataka haya, kwa kutaka Allah ndo sisi tukafanya. Kama yakulu alwaqia fi maasiyati, kama anavyosema mtu aliyetopea kwenye maasi yake. Hata mzinifu husema Mungu ndo kanijalia niwe hivi, siwezi kuacha jambo asilolitaka Mungu haliwi, hivi ndo kanitakia mimi. Yoyote aliyetopea kwenye maasi yake, idha tuliba minhu aliqaa anha, anapotakiwa aachane na maasi yake, hujenga hoja za kiakili kama hizo. Kasema wewe ndo Mungu kakujalia hivyo uwe shehe, mie Mungu kanijalia hivi. Hadha, husema mtu mwenye mambo yake, hadha qadarullahi, hii ni qadari ya Allah, la mahraba wala mafarra minhu, hatuna jinsi ya kuyakimbia kuyaacha mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Wala hujjatun fi hadha, wala maneno yao haya mbele ya Allah siyo hoja. Liannahum, kwa sababu wao watu mukallafuna, wamekalifishwa mambo, wameumbwa vizuri, wakapewa hawas, wakajulishwa zuri na baya, akili wameandaliwa, wakaletewa mitume, na ndo hivi wanasomewa aya. Vyote havisaidii, wanajengea hoja zao za kiakili. Wakati wamekalifishwa mambo, wameamrishwa mambo, wamekatazwa mambo, hawasikii wanachoambiwa, wanategemea akili zao. Maneno yao haya siyo hoja, hamna hoja kwenye maneno hayo. Liannahum mukallafuna wa ma'muruna bif'li alkhairi wa tarki alqabih, kwa sababu wamekalifishwa watu hapa duniani na wakaamrishwa wafanye kheri na waache maovu. Walakinaha nuz'atun jabariya yahtaju biha sufaha, haya ni maamuzi ya kibabe, hoja za kibabe huwa wanazijenga hoja hizo watu wapumbavu. Indama tadmaghuhumul hujja, inapokuja hoja halisi ya aya, wao hutoa hoja zao za akili. Qala taala fi raddi alaihim, Allah amesema katika kuwajibu watu wenye kuwa na fikra kama hizo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hawa sio wa kwanza, hata hao walioangamizwa huko walivyoangamizwa walikuwa wanajenga hoja kama hivi, kutetea walichonacho, wanakataa kipya kinachokuja. Walioangamizwa wote hoja zao ndo zilikuwa kama hizi: Mungu kataka, si tunamjua Mungu kuliko wewe. Wazee wetu kwa muda mrefu wanafanya hivi, unakuja kutukataza wewe leo. Wewe nani? Mtoto umezaliwa tunakuona, mtu wa hapa hapa. Ndo hoja zenyewe hizo, umezaliwa ninakuona, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe. Unaona, basi ndo hoja hizo tu. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, hao walioishi kabla yao na maovu yao wakapelekewa mitume, wakasomewa aya, wakaonyeshwa miujiza, walikuwa wanaendeleza mambo yao ya uovu walionayo, hawasikii hoja. Hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu tukaangamiza. Yani Kadhalika kadhaba man sabaqahum, kama hivi wanavyokadhibisha watu wako Muhammad, ndo hivi hivi walivyokuwa wanakadhibisha watu waliotangulia kabla yao, niliowatumia mitume kama ambavyo nimekutuma wewe kwa watu wako hawa. Minal umami, katika umma zilizopita waliendelea na misimamo yao, wakawakanusha mitume, wakazikataa aya zangu, hata anzalna alaihimul adhab, mpaka nikafanya maamuzi ya kuwateremshia adhabu. Walikuwa wang'ang'anizi kwenye misimamo yao, hawakuwasikiliza mitume, hawakuziheshimu aya walizopelekewa, mpaka nikawateremshia adhabu. Qul, sema ewe Mtume, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, huu utetezi wenu munaojitetea kwao, kuna hoja za kielimu mtutolee? Katika vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni vya wahai, kuna chochote mlichonukuu? Katika mitume waliotumwa na Rahmani kufikisha ujumbe wa Mola wao kwa watu, kuna yoyote ambaye alisema haya mnayoyasema? Leteni hoja zinazotosheleza. Tukiongea mambo ya dini, manake hoja ziwe zinakubalika za kidini. Munayo hoja? Mtu tolee. Istifhamun inkariyun, kama anawauliza suala, kaambiwa awaulize suala, lakini suala hili sio kwamba asikilize jawabu yao. Hata ukiwauliza watasema hoja tunazo, lakini hoja zao ndo za kibubusa kama hizo. Tunazo hoja, tunazo dalili. Zipi? Wazee wetu wameishi miaka mingi wanafanya haya na Mungu yupo, mbona hajasema kitu? Unakuja kusema we, ndo hoja hiyo. Sasa utawaambia nini? Kwa hiyo suala hili analoambiwa awaulize, munayo hoja? Ni suala maana yake ni kukataa, hamna hoja ya kutoa. Istifhamun inkari, hili ni suala la kukataa. Yuqsadu bihi atahakuma, inakusudiwa kuwazodoa hao watu. Yani maana yake anaambiwa Mtume, qul lahum, waambie watu wako, hal indakum hujjatun au burhanun ala sidqi qawlikum fatudhhiruhu lana, hivi nyinyi haya mnayoyatetea munayo hoja au dalili inayoonyesha ukweli wa kauli zenu, mutuletee? Maana yake hamuna hoja wala dalili inayokinaisha ya kuthibitisha haya mnayoyasema. Mnasema kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zenu, akili zenu ndo zinakupambieni mseme hivyo. In tattabi'una illa dhanna, hamuna mnachokifuata, hamna mnachokitegemea, ila mnategemea akili ya kuzaliwa, adhanna. Wa in antum illa takhrusun, na hamna chochote zaidi ya uzushi. Haya yote ni uzushi tu mnazua. Ma tattabi'una fi dhalik, hakuna mnachokifuata kwenye hoja zenu hizo, illa dhununa wal auhama, nyinyi mnafuata dhana na yale mambo ya kufikiria, nadhani nadhani, nafikiria nafikiria. Wama antum fil haqiqati illa takdhibuna ala Allahi azza wa jalla, na kwa uhakika haya yote mnayoyafanya ni uzushi, munamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Hajakuruhusuni mfanye hivyo. Kabla ya wazee wenu kufanya, walikuweko watu wema huko nyuma walioyakataza haya. Walipoondoka watu wema, shaitani kachukua nafasi akawapoteza wazee wenu, ndo wakayafanya walioyafanya. Si kwamba waliyafanya kwa hoja au Allah karidhia au kawaagiza, haina maana hiyo. Qul, waambie baada ya hapo, falillahi alhujjatul baligha, ninayokwambia ni mimi, haya ni hoja kutoka kwa Allah. Ninachoongea ni aya ambazo zimekuja kama wahi, na mimi ni mtume, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo anachosema aya kupitia mtume wake au kwenye aya za kitabu alichompa huyo mtume, Hiyo ndio inakuwa hoja ya kutegemewa, sio maneno ya akili zenu za kuzaliwa. Qul, sema, falillahi alhujjatul baligha, Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza, hoja zinazopaswa kuzingatiwa. Falau shaa lahadakum ajmain, kama angetaka Allah angekuongoeni nyote. Angetaka alazimishe atumie nguvu yake ya uungu, nataka viumbe wangu wote wanitii, wote wangemtii, lakini wangemtii kwa nguvu. Binadamu kwa takrima aliyopewa, sharafu walionayo, hakutumiliwa nguvu, kapewa vipawa, akili timamu, muongozo kaletewa, kajulishwa kheri na shari, halafu akaachwa huru, tena ana khiari. Na hii ndo hikma ya mtahiniwa. Mtahiniwa anakuwa keshajulishwa mambo mengi yanayotakiwa kwake, halafu siku ya kupewa mtihani anapaswa awe huru. Kama ni masomo kasoma mwaka mzima, na kaambiwa mwisho wa mwaka tutakutahini kwa mujibu wa masomo haya. Sasa siku ya kupewa mtihani anapewa kwenye chumba chenye utulivu, hakina bughdha, nyenzo zote za mtihani kapewa, halafu asikilizwe au apimwe masomo yake ya mwaka kayafahamu kiasi gani. Ndo binadamu katukuzwa, halafu akaachwa huru, akapewa na khiari kwenye muda mfupi atakaoishi juu ya ardhi hii. Atafahamu hafahamu, atafanya vizuri au vibaya, yuko huru, lakini mazuri mabaya kakusanyiwa hapo mbele, anapimwa, atachagua lipi? Sasa kwenye kupimwa tena huambiwi, hushtuliwi. Wewe hilo si nimekukataza, hufanyi hilo, wallahi hufanyi, hakuna nguvu kama hiyo. Wewe si nilikuagiza ufanye hivi, utafanya ukitaka usitake, hakuna hicho kitu. Wewe uko huru na una khiari. Mazuri ushajulishwa na mabaya ushajulishwa, ukaambiwa sasa unaangaliwa tu, haya unachagua kipi? Ndo binadamu alivyowekwa. Angetaka kweli angelazimisha nyote mngenyoka, na uwezo huo anao, lakini kaamua watahini viumbe wake baada ya kuwapa vipawa, nani watakaofanya vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndiye aliyeumba mauti, kakuumbieni maisha haya yanayokatishwa na mauti mbele. Walhayata, halafu kuna uhai, huo ndo wenyewe maana yake, maana ya uhai uliokusudiwa uko huko mbele. Sasa huu uhai unaokatishwa na mauti ni kwa lengo maalum, liyabluwakum, hapa anakufanyieni ibtila, mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atafanya vizuri? Ndio kinachotafutwa. Nani kati yenu kaelewa somo na atafanya vizuri? Sasa wewe ukaamua umefika hapa ndo ufanye starehe, ndo chaguo lako, hulazimishwi, starehe tu. Lakini matokeo ya starehe yako ushaambiwa nini kinafuata huko mbele. Ukijituma kutafuta maisha sahihi ya kudumu, hapa ujipinde, utumie wakati wako vizuri, na ukifanya hivyo ushaambiwa matokeo yako mbele yatakuwa nini. Haya siyo maisha yenyewe tulionayo sasa hivi, maisha yako huko mbele, ndio maana yakatajwa mara ya pili. Khalaqal mauta, kaumba mauti, wal haya, na akaweka huo uhai wenyewe. Liyabluwakum, ili akujaribuni kwanza, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atajituma kufanya vizuri, kujitengenezea hayo maisha yake ya uhakika yanayokuja hapo mbele. Wewe ukiona hapa ndo umefika, sawa, uko huru na una khiari. Ukiamua kuchagua maovu yanafanyika, uwezekano wa wewe kufanya maovu upo, na hakuna nguvu hapa itakuzuia, lazima uache. Wewe uko huru, ni mtahiniwa na una khiari, chochote utakachokichagua ndo jawabu ya mtihani wako, na matokeo yatafuata baada ya kumaliza mtihani. Iqtaraba linnasi hisabuhum, aya za mwanzo za sura ya 21. Allah anasema watu wako duniani kwa muda na siku zao za kuja kupewa matokeo ya matumizi ya maisha ya duniani ziko karibu. Iqtaraba linnasi hisabuhum, watu hisabu yao haiko mbali, ipo karibu sana. Hicho kiyama hakiko mbali. Wako hapa kwa lengo, lakini wahum fi ghaflatin mu'ridun, wako katika mughafala, wameghafilika totally. Yale ya umuhimu wanayohimizwa Muriduna, wanayapuuza. Hakuna mtu anajali kuchunga swala zake, nimepatia, nimekosea, nimeiswali vizuri au nimeharibu. Hamna kitu kama hicho. Yuko makini kwenye hisabu zake za biashara na mtaji wake, akiona umetetereka, kaibiwa kidogo, kapata hasara, huku kawekeza zaidi kwenye dunia ambayo ni kitu cha mpito. Kule anakokwenda kwa muhimu kwenye maisha yake milele, hakuna any kind of concentration. Hatii umuhimu. Mpuuzi hichi ambacho akitumie kwa kumfaulisha baadaye, anakitumia kwa manufaa ya hapa hapa tu, huko baadaye hatayarishi chochote. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, binadamu hauwajiipo ukumbusho unaosimuliwa wa maneno kutoka kwa Mola wao, illa stamauhu wa hum yalabun, isipokuwa tabia yao hukaa wakasikiliza, wakishasikiliza wanaendelea na mchezo. Dunia iko mbele pale pale. Lahiyatan qulubuhum, kwa sababu nyoyo zao zimejaa lahu, yale mambo ya pumbao pumbao, furaha furaha ya muda ya mpito ndiyo iliyowekwa moyoni. Kujituma, kujisumbua kwa ajili ya mambo ya uhakika yajayo, hii wanaona kama ni hadithi ya paukwa pakawa. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimemili zaidi katika lahu, anasa, starehe, pumbao, maisha mazuri. Wa asarru najwa alladhina zalamu, tena wale wanaodhulumu nafsi zao hata wakipewa mawaidha, wakikutana wenyewe faragha, wananong'ona, wanamnong'ona mtu aliyewakumbusha, hata akiwa mtume, wanamwambia hal hadha illa basharun mithlukum, huyu jamaa ni mtu kama sisi bwana, anayo anasema hayawezekani, yeye mwenyewe hafanyi hayo anayokataza watu, yeye mwenyewe haachi, anayafanya. Nani asofanya mambo hayo bwana we? Wananong'ona, wanamteta yule aliyewakumbusha, aliyewasomea, aliyewafahamisha. Wanasema komaeni, tuna mambo yenu bwana, hana ishu huyu jamaa, hana ishu, achaneni naye. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi. Afatatuna sihra wa antum tubsirun, munafanyiwa kiini macho huku mnajiona. Akhera akhera, nani kenda akarudi? Ati pepo ina hivi na hivi, we unaamini hayo mambo? Kwa hiyo wenyewe wanapeana moyo, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hawabadiliki. Ndio maana hapa Allah akasema kadhalika faala alladhina min qablihim. Haya ya ubishi, wanapopewa mawaidha, wanaposomewa aya wakapinga, wakathamini rai zao, hata hao waliopita kabla yao walifanya hivi hivi, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu ya duniani. Na ukiadhibiwa kwa adhabu ya duniani sio kwamba ndo mambo yamekwisha, hapana, hayajesha. Ukenda huko ndo unapata hiyo adhabu yenyewe ya kudumu. Qul falillahi alhujjatul baligha, waambie ni Allah ndiye mwenye hoja za kukinaisha. Hoja sahihi ni za Allah. Kwa hiyo chukueni hoja za Allah mujengee maneno yenu, sio hoja za kiakili. Falau shaa lahadakum ajma'in, kama angetaka Allah atumie nguvu yake angekuongoeni nyote, maanake mngelinyooka, mngeamini lazima, na Allah hakutaka kuwalazimisha. Mko huru na mna khiari. Ukichagua kheri inawezekana, na ukichagua shari inawezekana. Qul lahum, waambie ewe Muhammad, in lam takun lakum hujjatun, kama nyinyi hamna hoja ya kuthibitisha maneno yenu, falillahi alhujjatu albayyinatu alwadiha, Allah ndiye mwenye hoja zinazotosheleza, ziko wazi hoja zake. Allati, hoja ambazo balaghat ghayatu dhuhuri wal iqna, hoja za Allah zimefikia upeo wa juu wa kudhihiri, zinaonekana na zinakinaisha moyoni. Ukisikiliza Allah anapojenga hoja, moyo wako unafahamu. Hata uwe mpinzani unafahamu hapa pamesemwa maneno. Falau shaa lahadakum ila al-imani ajmain, kama Allah angetaka atumie uwezo wake Angekuongozeni nyote mkawa waumini wazuri, mungemuelewa tu. Walakinahu taala, lakini yeye Allah mtukufu, taraka lilkhalqi amra likhtiyari, amewaachia viumbe wake suala la chaguo. Kuna multiple choice kwenye mtihani wenu. Allah mwenyewe mtukufu, taraka lilkhalqi, amewaachia viumbe amra likhtiyari, jambo la kuchagua. Wewe mwenyewe ukichagua dunia inawezekana, ukisema ninachagua akhera inawezekana. Na ushapewa sifa za kila mmoja katika hayo mawili. Dunia tamu na inahadaa, akhera ni ngumu, mambo yake ni mazito kidogo. Huffat ala nari almakarihi, huffat ala nari ashahawati, moto upo lakini umezungushiwa vivutio huku nje. Kila utakaloliona wewe raha, akili yako inapenda, tahadhari nalo sana, pengine linakupelekea motoni. Huffati naru bishahawati, moto umezungushiwa matamanio, vivutio, vikorombwezo. Wa huffatil jannatu bil makarihi, na pepo ipo nzuri lakini imezungushiwa mambo ya karaha. Zikikuudhi karaha za nje zitakuzuia usifike huko ndani kunakokusudiwa. Kwa hiyo wewe utashindwa kwenda peponi kwa sababu ya karaha. Swali, toa zaka, toa sadaka, usidhulumu. Unayaona haya mambo ya usumbufu mabaya, unayachukia, lakini ndio ya kukupeleka peponi. Lakini motoni, usizini, usiibe, usidhulumu. Wanasema haya si ndio yanayotuweka mjini, siachi mimi. Kwa hiyo itakuwa kudhulumu, kusema uongo, kuzini, kuiba, kustarehe, kufanyeje, ndo mtihani. Ushaambiwa huko kubaya, lakini ili upimwe kama umefahamu somo, umepewa matamanio. Vya matamanio vikawekwa huku kubaya, ukiendekeza huku unatokezea kule kusikotakiwa. Huku kuzuri, jitume, jipinde, ufike huko, ndo utakapata manufaa. Unasema ah, huku nje hali hii, mbona usumbufu, mbona maudhi, huko ndani ndo ninayohadithiwa yako kweli. Ah, basi mimi siamini. Hapa ndipo unapopimwa, uko huru na una khiari. Lakini haya ni maisha ya mpito, na sote tuna uhakika tutaondoka. Maisha ya uhakika yasiyokuwa na mwisho yako baada ya kuondoka hapa, lakini ya huko yanatengenezwa hapa, na watu watahiniwa, wameachwa huru na wamepewa khiari. Taraka Allahu taala lilkhalqi, Allah mtukufu amewaachia viumbe wake amra likhtiyari, suala la chaguo, wana khiari yao wenyewe, fil imani wal kufr, wachague imani au kufru. Liyatimma taklif, ili ile taklifu aliyowapa itimie. Nani atafahamu somo na nani hatofahamu, ndo mnapimwa hapo. Sasa wewe ukiona duniani umefika, ung'ang'anie dunia, we umefeli somo. Dunia ikisha, kila kitu chako kimeharibika. Dunia yenyewe unaiacha au itakuacha, whatever the case may be. Unaiacha dunia au dunia inakuacha, halafu unakokwenda huna mafanikio yoyote. Lakini kama una akili, kitu chochote chenye manufaa huwa kina usumbufu. Jisumbue hapa, jipinde, utengeneze akhera yako kama una akili. Tumeachiwa suala la ikhtiyari. Aya ifuatayo anasema Allah, waqul ni mfano, aya hii ni mfano wa aya iliyoko katika Suratul Kahfi aya 29 sura ya 18. Allah amesema waqulil haqqu min rabbikum, ewe mtume waambie watu ninayokuambieni haya ndiyo haki kutoka kwa Mola wenu muumba wenu. Lakini kwa sababu mpo katika mtihani na mmeachwa huru na mna khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka aamini, akiamini faida ya imani inarudi kwake mwenyewe. Waman shaa falyakfur, Atakayetaka tofauti na akatae, lakini na matokeo ya kukataa kwake yanarudi kwake yeye mwenyewe. Yakatajwa matokeo huko mbele, inna a'tadna lidhalimina nara, watakaodhulumu nafsi zao kwa kuchagua dunia na wakaikataa imani, tumewaandalia moto. Starehe kadiri utakavyostarehe, siku ukiondoka duniani wewe ni mtu wa motoni, na wakati wa sakaratul mauti unaonyeshwa matokeo yako. Tamata bikufrika qalila, duniani unaambiwa starehe kwenye maisha yako ya ukafiri ndani ya muda mdogo tu wa maisha ya dunia. Innaka min ashabi nari, matokeo yako ya kustarehe duniani wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Hivi ndivyo ambavyo Allah kaamua kuwapa waja aliyowakirimu na akawapa akili, kaamua awape mtihani namna hivyo. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha. Huko nyuma tunakotokea kuna masala ya ada ya Waarabu waliokuwa wanajiwekea nidhamu ya maisha, wanaharamisha wanavyotaka wenyewe kuharamisha na wanahalalisha wanavyotaka wenyewe kuhalalisha. Na suala la kuharamisha na kuhalalisha ni la Allah, hawajaachiwa viumbe. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu au leteni vithibitisho vya ushahidi. Alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, mashahidi watakaothibitisha ushahidi wa kuwa Allah hivi mlivyoharamisha nyinyi na yeye kaharamisha. Mumeharamisha nyinyi kwa sababu yeye kaharamisha. Thibitisheni, leteni ushahidi. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad waambie watu wako, uhdhuru li, nileteeni, nihudhurishieni mbele yangu, man yashhadu lakum, atakayetoa ushahidi upande wenu, atakayetoa ushahidi wa kutetea hoja zenu, ala sihhati ma tazumuna anna Allah ta'ala harrama hadhihi al-ashya. Leteni mashahidi wenu ambao ushahidi wao unakubalika, watakaothibitisha usahihi wa hivi vitu mnavyodai Allah ameharamisha. Allati, vitu ambavyo tadaunaha min albahira wasaiba wa ghairihima, vitu kama mnavyodai kwenye istilahati zenu, kuna bahira, wasila, hamu, saiba na vinginevyo. Hebu leteni ushahidi kwamba Allah kashiriki kwenye kuharamisha vitu hivi. Fa in shahidu, kuwa makini lakini Mtume, kama wataleta ushahidi wao, usije ukasema kumbe jamaa wanao ushahidi, kumbe wanazo hoja. Fa in shahidu, kama watakuletea ushahidi, fala tashhad maahum, usiukubali pamoja nao ushahidi wao. Ushahidi wao waachie wenyewe. Ushahidi wako wewe ni kile ninachokuletea mimi, changu ni sahihi zaidi, mimi ndo ninayejua kila kitu. Ai, maana yake fa in hadaru, kama watahudhurisha ushahidi, wakadhabu fi shahadatihim, wakaleta ushahidi wao wa uongo, kadhabu, wakisema uongo, fi shahadatihim, katika huo ushahidi wao, wazawaru, wakaleta na udanganyifu, zuran ni uongo vile vile. Fala tashhad bimithli shahadatihim, wewe usizikubali shahada zao. Wakileta ushahidi wao, vithibitisho vyao, wewe usivikubali. Wala tusaddiquhum, wala usiwasadiki. Fa innahu kadhibun bahtun, watakachokileta chochote kitakuwa ni uongo tu, uongo mtupu. Wala tatabi ahwaa alladhina kadhabu biayatina, usifuate rai za akili za watu ambao aya zetu wanazikadhibisha. Na dunia imejaa watu wanaitwa wasomi, wana akili, akili zao zina uwezo wa kuzituma na akili za watu wengine.
Ukafanyiwa jambo akili yako ikawa kwenye hilo jambo saa zote, mpaka ukamsahau Mungu wako, mpaka ukavisahau vyenye thamani vya kukupatia thawabu, kwa sababu unafuata akili ya mtu. Wanakutumia tu magemu kwenye simu saa zote. Kwa hiyo kila wakati mtu kapumbaa tu kwenye gari, kwenye wapi, ta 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 ta. Akili ya mtu inakupotezea wewe muda, inakubloki kwenye kufanya mambo yenye maana. Sasa wakikuletea ushahidi, wewe achana na ushahidi wao. Hawana ushahidi, ila utakuwa ni uongo tu. Usiukubali ushahidi wao. Wala tattabi ahwa almukadhibin, usifuate matamanio, yani akili za watu waongo. Mukadhibina biayati rahmani, watu wanaozikadhibisha aya za Allah mwingi wa rehema. Alladhina, watu hawa ni watu ambao la yusaddiquna bil akhirah, akhira hawaamini kuwa ipo, walichokiona wao ni dunia tu. Kwa hiyo na wewe wanataka uishi kwa kuthamini hii dunia tu, uone hakuna chengine kinachofuata. Kama hujui kuna chengine, hutojituma kukitafuta hicho kingine. Kwa hiyo wao wamebezi na hapa na wanakutaka na wewe ubezi na dunia yako tu basi. Waddu lau takfuruna kama kafaru, hawa watu wanatamani lau nyote na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, fatakununa sawaa, muwe sawa tu, wanakoenda na nyinyi muende huko huko. Sasa kama nyinyi mna akili, mujue chaguo bora. Hivi vitu ni viwili, mjue cha kuchagua. Mkiona duniani ndo mmefika na hawa ndo wanaona hivyo, mtakuwa pamoja nao. Lakini kama mnafahamu mkiondoka hapa kuna mengine yanafuata, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Tumieni time yenu vizuri kutayarisha hayo maisha yenyewe ya uhakika. Wa hum birabbihim yaadilun, msifuate watu ambao aya wanazikadhibisha, hawaamini kuwa kuna maisha ya akhera, na Mola wao wanapingana naye. Hawaamini hata kama yupo aliyewaumba. Wanategemea akili zao na elimu zao za vyuo vikuu zinatosha. Wahum yushirikuna billahi ghairahu, wametafuta miungu mingine badala ya Allah wa kweli. Hiyo ndo wanaithamini kuliko yule Mola wenyewe anayepaswa kuabudiwa. Ndo hiyo adlu walioifanya, adalu anillahi ila al-awthani, wamemwacha kumwabudu Mola wa kweli aliyewaumba, wakathamini masanamu yao, wakapigana vita kuyalinda masanamu. Fayabuduna al-awthana, badala ya kumwabudu Mola aliyewaumba wanaabudu masanamu. Alafu nyinyi muwasikilize wenye kuabudu masanamu, wanatamani na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, muwe sawa tu, muende kumoja. Kwa hiyo binadamu kaachwa huru na ana khiari yake. Hivi vitu ni viwili viwili, akikosea kuchagua, gharama ya kukosea kwake itakuwa inamrejea yeye mwenyewe. Akijua kuchagua, faida ya kuchagua kwake kitu bora na sahihi ataipata mwenyewe. Lakini Allah hamlazimishi mtu hapa duniani. La ikraha fi dini, kasema Allah, sitaki patumike nguvu kuwalazimisha watu, lazima wakitaka wasitake waamini, kwa sababu nimewaacha huru, nimewapa khiari baada ya kuwapa vipawa. Wana akili na wanajua zuri na baya. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotofu vitu viko tofauti. Kila mtu anajua uongofu uko huku na upotofu uko huku. Anayechagua upotofu ana sababu zake, mwachie, usimlazimishe kuachana na alichokipenda. Faman yu'min faman yakfur bitaghut, atakayevikufuru vitu vipotoshi visivyokubalika na Allah, wa yu'min billahi, yeye mwenyewe akaamua kumwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko imara, la mfisama laha, hakivunjiki. Kama kashika mahala hapavunjiki, basi popote atakapoburuzwa ataenda nacho, hakimtoi. Iman wal amal, Kama hakuridhika na hilo, mtu atachagua dunia yake, aangalie hatima ya mambo yake itakavyokuwa. Qul, sema ewe Mtume, taalau atlu ma harrama rabbukum alaikum, kama hamuyajui ya haramu njoni nikusomeeni. Anaambiwa Mtume, qul, sema, waambie watu wako, kama hamuyajui ya haramu, taalau, hebu njoni, tegeni sikio, nisikilizeni kwa umakini. Atlu, nikusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Kama hamuyajui ya haramu, njoni nikusomeeni yaliyo ya haramu. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Mola wenu aliyewaumba amewaharamishia kumshirikisha yeye na chochote. Yani sanamu ukalifanya ndo kama Mungu, jiwe au mti au dhahabu au fedha, vitu mmeumbiwa nyie kwa matumizi yenu, nyie ndo mvifanye miungu. Hili ni haramu, amelikataa Mola wenu. Wabilwalidaini ihsana. Jengine aliloharamisha Allah ni kuwaasi wazazi wawili. Amewaamrisha kila aliyezaliwa awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani. Jengine, wala taktulu auladakum min imlaqin, amewaharamishia Mola wenu kuua watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Haya yote walikuwa nayo washirikina, wanaua ovyo watoto wao. Mtu anataka mwenyewe, mimi uwezo wangu mdogo, hawa watakuja na madai, wanategemea, wanataka ishi, anaua. Hayo ndo aliyoharamisha Mola wenu. Allah amesema kuhusu watoto, msiwaue kwa kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki na hao. Kila anayeumbwa bajeti yake ipo kabisa tayari tangu tumboni kwa mama yake. Ana riziki kiasi gani, hewa kiasi gani, hatua ngapi atatembea, chakula kiasi gani. Kila aliyeumbwa muumba keshamuwekea bajeti yake, hata ikiwa finyu. Ana maisha magumu kwa sababu kipato chake kidogo, keshaandikiwa. Sasa usimuue mtoto kwa sababu nitamlisha nini, simuwezi. Mwache aje katika uhai. Wala taktulu auladakum, wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na umasikini. Nahnu narzuqukum, sisi tumekukadirieni nyinyi riziki zenu wazee, wa iyahum, na hata hao watoto tumeshakadiria riziki zao. Wengine ni maskini lakini huzaa watoto, Allah akawapa vipaji, wakatoka kimaisha, wakasaidia na hao wazee wao. Na kupata pato la dunia si lazima uwe na elimu. Kuna watu wengi elimu zao ndogo, lakini ni milionea. Na wale wasomi wa masala ya uchumi wakawa hawana maisha, wakatumwa na hao wasiosoma. Ndo maisha yalivyo. Allah akatutofautishia vipaji ili tutegemeane. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, mutegemeane. Kwa hiyo usimuue mtu kwa sababu siwezi kumhudumia, nitamlisha nini? Ana bajeti yake tayari tangu tumboni kwa mama yake. Jengine lililo haramu, wala taqrabu alfawahisha, musikaribie machafu. Fawahish ni kama zinaa, inachukuliwa hii ndo sehemu ya starehe ya dunia. Mwanamke anatumia ujanajike wake anavyopenda mwenyewe wake. Kwa hiyo restriction aliyopewa ya matumizi ya hicho kiungo wala hasikii. Aya zipo haziheshimiwi, maamuzi yanatoka kichwani kwake mwenyewe. Mmeiona hiyo aya iliyopita, watu wanatoa vichwani mwao rai, hoja ndo wanazozitegemea. Hapa Allah anamwambia mtume wake, hebu waambie nikusomeeni mulichoharamishiwa.
Na Allah ndo mwenye hoja zenye nguvu. Sikilizeni hoja za Allah hizi, haya hataki. Nyie ndo mmefanya sehemu ya maisha. Wala taqrabul fawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyo ya wazi na yaliyo ya siri, achaneni nayo. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, jengine aliloharamisha Allah, musiue nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Kama inauawa iuawe kwa haki. Ziko katika sharia za Allah adhabu za kifo. Hata awe mtu mwema mcha Mungu, kafanya jambo ambalo baada ya kuhukumiwa adhabu yake ni hiyo hiyo, itakuwa hajadhulumiwa. Kaua kwa makusudi, hawezi, alikuwa na hasira, ndiyo. Kwenye furaha mtu hafanyi baadhi ya mambo. Katoa talaka kamwacha mkewe, alikuwa akakasirika. Nani kwenye furaha akamwache mkewe? Sharia ipo, usiue, maana yake usiue. Kwa hiyo msidhulumu nafsi ambayo Allah kakataa kudhulumiwa, ila iwe ni kwa haki. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni kwayo. Hayo ndo hayatakiwi, hiyo ndo mipaka ya maisha. La'allakum taqilun, huenda kama mtazingatia haya, mkizingatia vizuri, mtafahamu kwenye akili zenu kwamba hichi ndiyo uadilifu, hizi kweli ndo hoja za Allah. Ya haramu kwenye maisha yetu ya kawaida ni haya. Kul, sema ewe Mtume, taalau, ebu njoni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni, yameharamishwa juu yenu. Allah tushiriku bihi shay'a, kwanza msimshirikishe Allah na chochote, acheni ushirikina. Hayo ndo ya haramu, sio ng'ombe kazaa mimba 10, kwa hiyo huyu tunamharamisha. Utungaji gani wa sharia huo? Msimshirikishe Allah kwanza, mumwabudu yeye, acheni kuabudu masanamu. Wabilwalidaini ihsana, halafu muwe na ihsani kwa wazazi wenu. Watu wanawaasi wazazi wao wawili kwa sababu moja au nyingine. Wengine mara hutupiwa uwanga au uchawi, watoto wakawa hawawapitii, hawawaangalii wazee. Wala taktulu auladakum, jengine wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki wazee, na hao watoto tumeshapanga na kukadiria riziki zao, msiwadhulumu. Wala taqrabul fawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyodhahiri katika hayo na yaliyo yasiri. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu, wala msiuwe nafsi ambayo Allah ameharamisha, illa bilhaqi, isipokuwa iwe ni kwa sababu ya haki ya kuuawa nafsi hiyo. Dhalikum wasakum bihi, haya ndiyo aliyokuhusieni kwayo Mola wenu, la'allakum taqilun, labda mtapata maarifa, mtafahamu, muwe na akili. Aya hii ni vizuri tukaja tukaisoma kwenye darsa ijayo. Leo inshallah tufikie hapo. Narudia tena mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale walioshirikisha. Washirikina watasema, lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma ashrakna wala abauna, sisi tusingekuwa washirikina wala wazazi wetu wasingekuwa washirikina. Lakini madamu wazazi wetu wamefanya haya na sisi ndo tumewarithi wao, hapana tatizo lolote. Allah bila shaka kataka, asingetaka tusingefanya. Wala haramna min shay, na unatulaumu kwa kuharamisha hichi na kile na kile. Kama Allah angetaka tusingeharamisha hivyo, angekataa mwenyewe tusingefanya sisi.
Kwa hiyo hapa anaonekana huyo mtume ndo kituko, anakuja na mambo ya ajabu ajabu. Mbona Allah yupo zamani, tangu mababu zetu na mababu mababa na sisi yupo, kama yanamchukiza kwa nini hayaruhusu tu yaendelee? Angetaka yasingefanyika. Kwa akili ya karibu ya binadamu wataona ni kweli mtu ndo kajenga hoja hapo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, ukadhibishaji kama huu ndio waliokuwa wanakadhibisha watu wa kabla yao. Walipelekewa mitume, mitume wakakaa nao siku nyingi, wakawaidhi we, wakawanasihi we, bado wanasema chetu bora kuliko unachotuambia, huna la kutuambia. Hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu zetu. Waling'ang'ania kufuru zao na shirki zao na mila zao, hawakutaka kubadilika mpaka tukawaadhibu waliopita. Na hawa ndo wanafanya lile lile. Qul, sasa we mtume waulize, hal indakum min ilmi, muna hoja ya kitaaluma? Fatukhrijuhu lana, mututolee inayothibitisha uhalali wa haya mnayong'ang'ania. In tattabi'una illa dhanna, hamuna mnachokifuata nyinyi ila mnafuata dhanna. Wa in antum illa takhrusun, nyinyi hamna zaidi ya kwamba ni wazushi tu, munazua na mnamzulia Allah ambaye hazuliwi. Qul, sema ewe mtume, falillahi alhujjatul baligha, Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza, Allah ndiye mwenye hoja za nguvu. Hoja zake zenyewe zina nguvu. Kwa hiyo inatumika nguvu ya hoja kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falau shaa lahadakum ajma'in, kama Allah angetaka angekuongoeni nyote, asingekufuru mtu. Ndo yale yale waliosema wao, kama Allah angetaka tusingekufuru. Na Allah anasema angetaka kweli msingekufuru, lakini kwa sababu kakuwekeni kwenye mtihani na kakuacheni huru na khiari, uchaguzi wenu huo ni mbaya. Msiwe wabishi mkiambiwa. Hoja za Allah ndo zenye nguvu zaidi, zinatosheleza. Falau shaa, kama angetaka Allah, lahadakum ajma'in, angekufanyeni nyote mkawa wacha Mungu, nyote mngenyooka, nyote mngekuwa waumini. Lakini kwa sababu mko huru kwenye mtihani wenu, mnachokifanya ndiyo mnatayarisha, mtakuja kulipwa kwa hicho. Qul, sema ewe mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna, ambao watathibitisha kwa ushahidi, anna Allaha harrama hadha, kwamba Allah ameharamisha hivi mlivyoviharamisha. Thibitisheni kwa kuleta mashahidi watakaothibitisha kwa kupitia ushahidi wao Allah ameharamisha saiba, wasila, ham na vinginevyo. Lakini pamoja na kuambia walete ushahidi, fa in shahidu, wakileta ushahidi wao, fala tashhad ma'ahum, wewe usiwasikilize, usiwe pamoja nao kwa kuukubali ushahidi wao.